Salamu alaikum ndugu zangu popote mlipo, habari zenu nyote. I hope popote mlipo mko salama, na kama yupo ambaye kwamba ana matatizo ya hapa na pale, basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na awe ni mwenye kupona. Basi ndugu zangu, nyinyi ambao kwamba mnafuatilia channel yenu hii ya Jibambe TV, tiba za kiasili, leo nimekuja na tiba ya kuwafundisha mti unaoitwa mlangamia. Mti wa mlangamia nadhani niliongelea katika video zingine hapo, lakini leo hii nataka niongelee mti huu wa mlangamia. Ni mti ambao una faida nyingi sana katika kutibia wanadamu kwa hali za aina yoyote, iwe ni ugonjwa wa kibiolojia ama uwe ni ugonjwa ambao sio wa kibiolojia. Basi kama wewe unasumbuka kwako nyumbani, una matatizo kwako nyumbani, una changamoto za mwili wako, labda mambo yako hayaendi vizuri hapo nyumbani kwako, labda unahisi umefanyiwa mambo ya kishirikina, labda unahisi watu wamekuzingira na kukufanya mambo mabaya kulingana na maisha yale ambayo kwamba tuko nayo kwa sasa. Basi mti wa mlangamia ni mti ambao kwamba una maongelezi mapana sana. Yaani ni mti ambao Mwenyezi Mungu akawajalia kwa sifa zake za kutibu, unatibu mambo mengi sana. Mti wa mlangamia kile kiazi chake huwa ni tiba kubwa sana. Vile vile mti wa mlangamia zile kamba kamba zake zile pia ni tiba nzuri sana. Basi leo nataka niwafundishe tiba inatokana na zile kamba kamba zake za mti wa mlangamia. Nitawekea picha yake hapo ya mti wa mlangamia, mtauona mti wenyewe vile uko. Basi moja kwa moja nataka niwafundishe tiba hii ya mti wa mlangamia. Kama labda kuna mama ambaye kwamba amekaa muda mwingi hapati ujauzito, ametembea, amekunywa madawa huku na kule, nataka niwafundishe dawa hii. Wewe mama pale ulipo, dada yangu, popote ulipo pale, basi kama unaujua mti huu ni mti ambao utaenda kukusaidia, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uwe ni mwenye kusaidika na kupona. Na kila jambo linaenda na imani. Tunayafanya mafundisho haya, lakini lazima tuzingatie imani pia, na tuamini kwamba Mwenyezi Mungu kaumba miti hii na sababu zake. Basi enda uchune kamba za mti wa mlangamia za kutosha, utakuja nazo hadi nyumbani kwako, utaziosha, utaweka maji lita 1.5. Utaweka maji lita 1.5. Hii ni ya yule mama ambaye amekaa muda mwingi, ama akishika ujauzito unatoka, ama hajashika ujauzito, labda kizazi chake kina matatizo, kizazi chake kiko mbali, ama mayai yake hajapevuka, ama ana changamoto ambazo kwamba ako nazo yeye mwenyewe anazijua. Kila akienda hospitali anaambiwa wewe basi hatuoni tatizo lolote, ama wewe fanya hivi na hivi, lakini kila analolifanya haliwi. Basi mambo mengine lazima pia tuangalie kote kote, turudi katika dawa za miti, ndio suluhu la kila kitu. Kwa yule ambaye kwamba anajua dawa za miti ataamini kweli miti inafanya kazi. Kwa hivyo wewe mama, wewe dada hapo, tumia dawa hii ya mti wa mlangamia. Hizo kamba kamba zake utachemsha, utaweka maji lita 1.5, utakunywa glasi asubuhi, glasi jioni. Tena ni ubora zaidi Wewe dadangu, wewe mamaangu, hapo ulipo, una time zile siku zako ambazo umeingia kwa ada zako, umeingia siku za miezi yako, ndio unaanza kutumia hii dawa, itakuwa ni bora zaidi. Zile siku zako za kawaida utakazokuwa umeingia katika siku zako za kawaida, nafikiri nikiongea hivyo unanielewa, basi ndio utakuwa unatumia dawa hii ya mti wa mlangamia. Utatumia dawa hii kwa wiki mbili. Utatumia dawa hii kwa wiki mbili. Tumia dawa hii kwa wiki mbili. Sawa sawa. Kama wewe umepata shida ya kutoshika ujauzito, ama ujauzito ukishika unaachilia, basi nakuomba zile siku ambazo kama utakuwa umeingia kwa siku zako za kawaida, wewe mwanamke utaanza kutumia hii dawa. Utatumia wiki moja, uendelee hadi wiki ya pili. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona mabadiliko na unaweza ukafaulu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila jambo linaenda na imani, mpaka wewe mwenyewe uamini kwamba hii dawa itanisaidia, na umuombe Mwenyezi Mungu aipe nguvu dawa hiyo. Tuko pamoja? Jambo la pili, kama labda mama mjamzito mimba yake iko karibu na kujifungua, amefika miezi 9, amekamilisha miezi 9, lakini zimesonga hadi wiki moja ama siku 5 6, bado hajajifungua na siku zake, labda ameenda kliniki akaambiwa siku zake zimefika, lakini bado hajajifungua ama siku zake zinaendelea kuwa nyingi zaidi. Basi kwa wale ambao kwamba wanajua mti wa mlangamia na sifa zake, utaenda umchunie mti wa mlangamia, utakuja umchemshie anywe glasi. Sie tatizo ni kwamba siku zake zimefika za kujifungua, lakini hajajifungua na anapata shida sana, hapati uchungu, yani anapata hali nyingine ngumu. Basi kuna uwezekano pengine akafanyiwa mambo ya kirogi ama mambo ya kimazingira mabaya. Basi hapo ndio ukienda ukimchunia mti wa mlangamia, ukienda pale porini, ukianza kuuchuma ule mti, nuia kwa yule mtu ambaye kwamba unaenda kumpatia, nuia pale, ongea na ule mti pale, ongea, nuia kwa Mwenyezi Mungu, alafu utachuma zile kamba kamba kiasi, utakuja utamchemshia yule mama mjamzito ambaye kwamba amepitisha siku zake, yani miezi 9 imepita, lakini hajawahi kujifungua ama bado hajajifungua. Basi utampa dawa ile atakunywa, utampatia muda wa siku 2, utampa glasi asubuhi, utampa glasi jioni, asubuhi siku ya pili yake utampa glasi na jioni. Kama kuna shida yoyote ambayo kwamba labda ni mambo ya kishirikina yamefanyika ama ni mambo ya kichawi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hatamaliza siku kadhaa, basi atajifungua salama wa salmin. Hii ndio sifa ya mti wa mlangamia. Mlangamia huu uko na mambo mengi sana. Ama kama uko katika biashara yako na unakuta biashara yako haiendi vizuri, labda unahisi sio hali za kawaida, basi nenda uchume mti wa mlangamia, rudi nao, nenda uponde ponde. Ukishamaliza kuponda ponda, utachukua na chumvi ya mawe. Utachukua na chumvi ya mawe, utachukua na ile mvuje, mvuje ile ya Kihindi, ile ya unga, mvuje ile ya unga. Ukienda ukiuliza tu nataka mvuje katika madawa ya duka ya kiasili, utapewa mvuje. Basi utarudi hadi nyumbani, utachanganya dawa yako hiyo, utaweka mvuje hapo ndani, utaweka na chumvi ya mawe, alafu utaenda kupigia deki sehemu husika ya biashara yako.
Ama pia unaweza ukapiga deki kwako nyumbani ukiona kuna hali ambazo kwamba ni za utata, hali ambazo kwamba huzielewi elewi, basi utapigia deki pale ama utanyunyizia nyunyizia nyumba yako kidogo kidogo kwa muda wa siku 3. Hizi ni sifa za mti wa mlangamia unavyofanya kazi kwa haraka sana. Basi ndugu mtazamaji, kama wewe ni mgeni katika channel hii ya Jibambe TV tiba za kiasili, na kuomba usubscribe katika channel hii na ushare, ulike na pia uweke comments hapo kwa comments section. Ukifanya hivyo basi utakuwa umejiunga na channel yako hii ya Jibambe TV. Na kuna wale ambao kwamba huwa wanaomba namba zangu za simu, basi kama wewe uko nje ya Kenya unaanza na plus 254, alafu unakuja kwa 07 19 46 72 65, 07 19 46 72 65. Kama una haja ya kunipigia simu ama una haja ya kuniongelesha katika WhatsApp, vyovyote vile, mimi simu yangu iko wazi, utanipigia na namba hiyo ya 07 19 46 72 65. Hiyo ni namba yangu. Mimi niko Kenya. Popote ulipo, kama uko Kenya bado wewe uko sehemu ya Nairobi, uko sehemu yoyote ya Kenya, tutawasiliana, utanipigia namba yangu direct na tutawasiliana. Na kama uko nje ya nchi basi utaanza na plus 254 plus 254 07 19 46 72 65. Hiyo ndio namba yangu ya WhatsApp, na pia unaweza ukanipigia moja kwa moja tukawasiliana. Kama unahitaji dawa, labda unahitaji dawa, utaniambia ni dawa gani unataka na uko sehemu gani, tutawasiliana na nitakuwekea dawa zako na utazipata mahali popote ulipo. Asanteni sana na karibuni katika channel hii ya Jibambe TV tiba za kiasili. Asalamu alaikum ndugu zangu popote mlipo, habari zenu nyote. I hope popote mlipo mko salama, na kama yupo ambaye kwamba ana matatizo ya hapa na pale, basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na awe ni mwenye kupona. Basi ndugu zangu, nyinyi ambao kwamba mnafuatilia channel yenu hii ya Jibambe TV tiba za kiasili, leo nimekuja na tiba ya kuwafundisha mti unaoitwa mlangamia. Mti wa mlangamia nadhani niliongelea katika video zingine hapo, lakini leo hii nataka niongelee mti huu wa mlangamia. Ni mti ambao una faida nyingi sana katika kutibia wanadamu kwa hali za aina yoyote, iwe ni ugonjwa wa kibiolojia ama uwe ni ugonjwa ambao sio wa kibiolojia. Basi kama wewe unasumbuka kwako nyumbani, una matatizo kwako nyumbani, una changamoto za mwili wako, labda mambo yako hayaendi vizuri hapo nyumbani kwako, labda unahisi umefanyiwa mambo ya kishirikina, labda unahisi watu wamekuzingira na kukufanya mambo mabaya kulingana na maisha yale ambayo kwamba tuko nayo kwa sasa. Basi mti wa mlangamia ni mti ambao kwamba una maongelezi mapana sana, yaani ni mti ambao Mwenyezi Mungu akawajalia kwa sifa zake za kutibu, unatibu mambo mengi sana. Mti wa mlangamia kile kiazi chake huwa ni tiba kubwa sana.
Vile vile mti wa mlangamia, zile kamba zake zile pia ni tiba.